Shalom, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ni jioni nyingine tena ambayo tumepata nafasi ya kukumbushana maneno muhimu ya Mungu. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari ule wa 4 anasema, na kila mtu aipime kazi yake, ndipo atapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala sio kwa wenzake. Amen. Sasa hivi tumekuwa na wimbi la watumishi wa Mungu, kila mtu anaibuka na jambo hili na jambo lile. Amen. Na mimi nataka niseme kwa habari ya neno la Mungu. Mungu anapomtuma nabii au anapomtuma mtumishi wake kulisema neno ndani ya jamii, ndani ya taifa, ndani ya kanisa, asitokee tena mtumishi mwingine atakayekuja na kusema na kuanza kucrash au kuponda. Amen. Biblia inasema kila mmoja aipime kazi yake. Je, umeipima kazi yako kuona ni njema ndio utoke na kuanza kukosoa kazi za wengine? Natamani kwa